Timu, lakini pia amebahatika kucheza michezo ya kirafiki na mimi kiufundi imekuwa imemsaidia kwa namna moja ama nyingine. Coach, ukiwa kocha mpya kwenye timu na unapata michezo ya kirafiki mingi tofauti na michezo ya ushindani, nini mwalimu kiufundi anatakiwa kukiangalia sana na kukitengeneza kabla ya kwenda kwenye vita?
Unatengeneza kwanza kitu ambacho kimeharibika, hiyo cha kwanza. Kama hakijaharibika maana yake unakiboresha. Kwa hiyo je, Simba iliharibika? Hapana. Anachotakiwa nini? Kuboresha na kuweka input zake. Kwa hiyo siamini kama atakuwa katika hizi siku hizo alikuwa amekaa anataka kuisuka Simba upya. Alikuwa tu anaboresha kilichokuwepo, lakini pia anaweka idea zake anazozihitaji yeye. Hiko ndio kitu ambacho mimi naamini Robertinho atakuwa amekifanya.
Tumeona kocha amempongeza Kibu Dennis, ingawa sisi wengi tunaona kama Kibu ni mchezaji wa level ya kawaida sana. Kuna story Ronaldo aliwahi kuongea akasema kufunga ni skills, yani ni kipaji kama vipaji vingine kwenye kufunga. Unaamini mwalimu ni jukumu lake la kwanza kumfundisha striker kufunga ukiacha ile skills ambayo striker anayo?
Hakuna kocha anamfundisha mshambuliaji kufunga. Mimi niko tayari aje wewe aniambie. Hakuna kocha duniani anamfundisha mfungaji kufunga. Mfungaji amezaliwa kufunga. Kufunga ni sanaa. Yaani ni sanaa tu. Kocha anachokifanya anakusaidia kutengeneza muundo sahihi uwanjani, atakusaidia timu ifike mbele na kutengeneza nafasi. Mpira ukitua kwenye miguu yako, kwenye kichwa chako, it's you. Na ndio maana washambuliaji duniani wanatofautiana. Ingekuwa mshambuliaji anafundishwa kufunga, basi washambuliaji wote wangekuwa sawa duniani. Lakini wako tofauti, ni kwa sababu alishazaliwa, kuna namna ya kufunga, namna ya kunusa. Kuna mipira yani mtu unasema ah, yule mbona kila mpira ukidondoka pale yupo. It's an art, you don't coach. Ukochi ni yeye mwenyewe. Kocha anachofanya tu ni kwamba tukiwa na mpira, nataka wewe sehemu ambayo okay, wale walinzi wao wanakaba kwa staili hii, wanafanya hivi. Sasa wewe nitakuhitaji uwe maeneo haya kwa sababu wale wanakaba hivi. Na system yetu tutakuwa tunacheza, tunatokea upande huu, tutakuja kufuata wewe huko. Kwa hiyo tukiwa upande huu natarajia wewe utakuwa. Kwa hiyo unamuonesha tu zile njia. Lakini jinsi gani ya mpira unavyotua yeye kumalizia ni yeye. Na ndio maana kuna watu wanalipwa hela nyingi sana ni kwa sababu you don't coach, yani ni yeye tu jinsi anavyofunga. Yani kuna goli linafungwa, Wadhani Nabi alimcoach Mayele kufanya vile jana? Ni yeye tu Mayele, yani ni yeye tu. Kuna vitu you can't coach, ni mchezaji kazaliwa kufunga magoli. Kwa kitu ambacho labda Robertinho anaweza kaimprove kwa Kibu ni performance uwanjani. Ni lazima utambue kwa mchezaji nini anaweza kukifanya na nini hawezi kukifanya. Tunachokosea mashabiki wa mpira mara nyingi, tuna focus sana kwa mchezaji ambacho hawezi kukifanya, badala ya kufocus kwa kile anachoweza kukifanya na kuwa na matumaini kwamba kocha aboreshe kile anachoweza kukifanya. Kitu ambacho hawezi kukifanya, yani sahau. Okay, hawezi kufunga vizuri labda kama John Bocco Kibu, fine. Je, kipi anachoweza kukifanya? Pressa mzuri, anaweza kupress vizuri, yes. Ana kasi, ndio. Ana nguvu, ndio. Anaweza kudribble vizuri, ndio. Katika hivi vitu vinne ni viimprove kwa faida ya timu, sio tu kwa faida ya Kibu peke yake. Yes, ni kwa faida ya Kibu, lakini Kibu akicheza vizuri inakuwa faida ya timu. Na nitumie hizi sifa za Kibu niziimprove kwa faida ya wale 10 wengine waliokuwa uwanjani, ili timu icheze vizuri kwa manufaa ya faida kwa manufaa ya timu. Kwa ndio maana kama amemsifia, atakuwa amesifia zile aspect nzuri za Kibu, hajaangalia sana yale mapungufu yake. Ana mapungufu yake, lakini mimi siamini binadamu ana mapungufu afu ana mazuri yake. Yale mazuri yake unayafanyia nini? Sahau yale, improve haya kwanza. Baadaye utaanza kupunguza haya mapungufu. Huwezi kuyatoa yote, hakuna. Yani ukiyatoa manake unapata binadamu ambaye yuko perfect, hayupo. Haya mapungufu ni kuya minimize, kuyapunguza tu. Na unaweza ukaangalia kwenye yale mapungufu, kuna mapungufu mengine ndo God given, yapo, hayatoki, ndo yapo. Je, yale ambayo unaweza ukayapunguza ndo naangalia, lakini kikubwa atafocus kwenye yale mazuri. Yale mazuri naweza nikayaboresha kiasi gani? Kwa akiyaboresha yale, ndo maana inawezekana amemsifia huko, inawezekana katika yale mazuri ambayo anayajua zile sifa za Kibu nataka kuziboresha ili nipate sasa mchezaji ambaye ni package nzuri.
Tunaona sasa hivi wachezaji kutoka mataifa makubwa ya mpira wanakuja kucheza kwenye ligi zetu, lakini pia wengine wanatoka kabisa wanapata nafasi ya kucheza national team wanakuja kucheza kwenye ligi yetu. Ligi yetu inakuwa ama mifuko yetu ndio inasababisha hawa wachezaji kutoka mataifa mengine kuja kutamani kucheza kwetu?
Sijui hili la ligi kukua kwa sababu natakiwa nilifanye research, na kama ufanye utafiti hauna haki ya kuongea kitu chochote. Yaani kama tafiti hujafanya, haki ya kuongea unapata wapi? Kwa sijafanya tafiti ya ukuaji wa ligi na wala sijui parameters za ligi kukua, yaani watu wanaziangalia vipi, kwa sababu inawezekana ikawa fact ama mtazamo. Kama mitazamo basi tutajadiliana, lakini kama kuna fact maana yake lazima uheshimu wanaofanya research. Ligi kukua kuna factor nyingi sana ambazo zote zingine ambazo zitakuwa za mtazamo, zingine zitakuwa za data, na data mi sina zingine, lakini kwa mtazamo zipo ambayo nitasema labda kwa sababu ya timu kutoa timu nne zinashiriki kimataifa, yaani vitu hivyo naweza ukasema labda national team tumecheza labda kufikia wapi, tunatoa wachezaji wangapi kwenda nje, yaani lakini datas hizo zinabaki watu wanaokusanya data. Mimi sio mkusanyaji wa data, ila kuongea kuhusu kipato nafikiri wapo wachezaji wanaolipwa vizuri. Kwa hiyo na siku zote ukiwa unafanya kazi unataka ulipwe vizuri, unaangalia sehemu ambayo unalipwa vizuri. Kwa kama kuna wachezaji wanakuja hapa nchini na wanalipwa vizuri na wanapigia, bwana mimi niko huku mwangu wanalipa vizuri, kwa hiyo na wengine wanashawishika. Kwa hiyo inawezekana pia kuhusu maslahi.
Unaamini ulipata nafasi ya kumwangalia Baleke. Kwako ni mshambuliaji wa namna gani?
Sikudanganya. Hapana. Siwezi, yani sipendagi kutoa comment kwa mchezaji ambaye nimemuona katika mechi ya kirafiki tena moja. Mimi binafsi mchezaji yoyote mgeni akija, naomba nimuone kwenye ligi yetu anavyocheza, nitatoa comment. Vinginevyo nitakuwa nadanganya umma. Mimi sipo tayari kudanganya umma.
Lakini tunaamini mchezaji, kuna timu ukitoka inatupa garantia ya watu kuamini kwenye kile unacho.
Hakuna guarantee kwenye football bro. Unaweza ukatoka sehemu alafu hata hujulikani, ukija hapa unakiwasha. Unaweza ukatoka, nakupa mfano hai tu. Wakati Yanga wanafanya usajili wa Makambo na Mayele ulifanyika dirisha moja, si ndio? Asilimia kubwa ya mashabiki wa Yanga walikuwa macho yao yote kwa Makambo, ni kwa sababu washawahi kumuona. Sasa hivi tuwape muda wachezaji wacheze kwanza, and then mbona muda upo, atacheza mechi moja, mbili, tatu, nne, tano, tutapata muda wa kuanalyze. Huu ni utaratibu wangu mimi. Utaratibu wangu mimi sio Biblia kwamba eti haubadiliki. Kila mtu unaweza ukamfuata mtu mwingine, inawezekana amewahi kumuona Baleke mechi 4, 5, 6, 7, atatoa. Mimi sijawahi, nimemuona mechi moja tena ya kirafiki ile waliocheza na Simba, maana ilikuwa Simba Days, ndio kitu kama. Kwa hiyo yani siwezi kutoa analysis kwa one game, na ndio maana hata ulivyoniuliza kuhusu Musonda nimekuambia kwa zile dakika alizocheza ni dakika ambazo kocha atafikiria kwenye mazoezi, alafu angalie jinsi gani atampa tena game kwenye mechi nyingine na nyingine na nyingine. Ndio maana sijakwambia ni mchezaji mzuri ama ni mchezaji mbaya. Amecheza katika kiwango ambacho kocha atafikiria mazoezini nini utanipa, then nikurudishe tena katika mechi nyingine. Kwa hata kwa wachezaji wapya, sio tu Baleke, Jean Bele, wengi watakaokuja wote, kina Dumbia, kina nani, wote ngoja niwaone wacheze katika ligi yetu, nitapata muda wa kuwafanyia analysis.